Mzuri ambao unaimba vizuri na Kenya imekukubali, kila mtu yani amejua unakuja, yani watu wanasikiza wengi sana.
Yeah.
Unafanya nini uwe tofauti? Unafanya nini ili uweze kubaki pale juu?
Mimi nachoamini siku zote kilichonifanya nikawa hapa ni juhudi zangu na ni kuongeza tu juhudi na kuwaomba mashabiki zangu waongeze support kwa sababu nisingefika hapa bila wao. Na wewe shabiki yangu ambao unanisikiza sasa hivi mtaani, mtu ambao umetulia sehemu zako, labda unapiga zako msosi, amini kwamba bila wewe hakuna Ibra, bila wewe hakuna mziki wa Ibra. Na appreciate sana mchango wako kwangu. Hata ukija kucomment kwamba hapo umekosea, ni moja ya kunifunza. So napenda sana na wapenda sana mashabiki zangu yani. Yeah.
Nikikumbuka vizuri, japokuwa sina posti yenyewe kwenye kichwa, lakini kupendwa unapendwa na watu wengi sana. Kuna kipindi fulani hivi uliweka posti fulani kwenye IG, alafu Wolper akaipenda, ujue akaipenda, alifurahi sana, akacomment pale akasema yani uko vizuri, amekukubali. Alafu Harmonize akaja pale pia akacomment Harmonize, akasema kwamba wacha kuconcentrate sijui na mambo ya mama na nini na nini, yuko single. Nikawa vile alikuwa akufungulia mpaka nikawa wewe pia unaweza yeah.
Troopers.
So unaonaje, ni kama ambao labda Harmonize alikuwa anakupatia fursa, alikuwa anakufungulia milango, ilikuwa ni utani ama kweli kuna vile una kitu na mama Wolper?
Harmonize ni brother, na unajua brother yangu bwana, nikikaa naye sana napendaga utani na ni mtu ambaye ananifunza vitu vingi. Kwa hiyo sometimes ananitania. Wewe tu ukipima tu kwa upeo wa kibinadamu mwenye akili timamu, hiyo kitu haiwezi kutokea na haiwezi kuwepo.
Kwa sababu alikuwa mpenzi wake, alikuwa mpenzi wa Harmonize
Yeah.
Mpenzi wako wewe.
So mi siwezi pita sehemu ambayo alipita bro, siwezi kuanzisha mahusiano na mtu ambaye alikuwa na mahusiano na kakaangu. Itakuwa ni kuvunja heshima.
kweli.
Yeah.
Na sasa hivi uko katika mahusiano na nani?
Sina mahusiano, mimi niko single.
Ah, wewe acha bwana.
Hata ongo.
Wewe Ibra,
Tangaza msimamo wewe.
Yeah.
acha utani
Ama wapo wengi.
Mimi niko single brother.
Ama wapo wengi unaofia.
Mimi
eh? Tunaomba kujua
niko single brother.
uko sure like okay, wako wa mwisho uliokuwa naye mliachana kwa sababu ya kitu gani?
Kabisa, yani
Mimi nakumbuka kabisa mtu ambaye nishawahi kuwa naye na mahusiano na nikaachana naye. Ni mtu ambaye alikuwa mtaani, lakini kipindi kile kati mimi nafanyaga hizo shughuli za kutembeza nguo mtaani, sikuwa na hela unajua. Alafu yule alikuwa anataka, unajua zile wanasemaga kuhonga. Yeah, alafu mimi nilikuwa sina hela, kwa nikaona sana nikihonga sasa nitakufa njaa, nikubali kuhonga alafu nife njaa. Kwa hiyo akaniambia kama una hela cheza kushoto. Mimi nikacheza kweli kushoto kwa sababu sikuwa nacho, sasa nitaforce nini?
kwa hivyo uliachwa juu ya pato kwa sababu ya pato.
Kwa hivyo tokea wakati huo mpaka leo hii yani haujajikuta katika mahusiano.
Kwa sababu sina kitu. Mimi niko single kabisa.
Hata kidogo.
Okay, sawa.
Vigezo vipi natafuta kwa binti basi?
Unaangalia nini?
Mimi nahitaji tu mwanamke ambaye nimuelewa, ambaye nikimuelesha kitu ataelewa, akiniambia kitu pia kiwe chenye faida na manufaa. Yeah.
Now.
Alikuja na private jet, akaja akafanya event private pia, hiyo si public, ni private tu. Na akamaliza akapanda private jet jioni akarudi zake Dar es Salaam Tanzania. Niweze nikwambia tu kwamba hajarudi Tanzania na chini ya shilingi milioni 2 za Kenya, na yani hajarudi na less than 3 million kwa ufupi.
He's worked hard together. It's been a journey for him. Wewe kwanza unajua safari yake hata zaidi. Una picha zake za kitambo akijaribu kuomba watu collab hapa na pale.
Yeah.
It's been a journey for him. So wacha apate kureap that which is sown.
Sasa wewe unanisikiliza sasa hivi, rip saizi utarip ikiwa utaweza kusow saizi, sow your seed saizi, fanya mambo mazuri, jitume katika kazi ambayo unafanya, kama ni biashara, jizidi kujituma, one day you will reap. Tunakwenda kwenye break kama kawaida, tutakuwa tunarudi tena na mengine mazuri.